Mchezo ni mie. Bo nani kufatana na nani na mchezo wa leo. Bo sifurahi sana, sifurahi sana. Bo tunawina, me unajua kama unatayarisha kitu eh? Wakati unatayarisha kitu kama unawina na ikamilike, unafurahi na ushindi. Me kufatana na objectif ya mchezo tulipasha kucheza, hatukufaa vizuri, tulifaa vitu mingi ya ovyo. Mpango wetu ilikuwa nini? Mpango wetu mazoezi tunafanya mbili tokea jana juzi. Mpango ilikuwa nini? Inafaa kutumika hii wanaita lateralization. Lateralization ni kusema mpira unatoka hapo unakuya hapo, unatoka hapo unakuya hapo, unatoka hapo unakuya hapo. Kuisha unaenda kutafuta appui. Mmoja anakuya wakati anarudisha hapa. Paulo unaenda, Jafari unaenda kusudi tupige macross. Ile ndio tulitumika mingi ilikuwa vile. Sasa kuangalia Paulo kipindi ya kwanza ovyo, Jafari huku apande, tukakuwa sasa na difficulty problem. Mohamed Issa ajibu nani Faisal Papi wanacheza mpira pass katikati, tak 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 tak, amwendelee tak tak tak, na katikati kulikuwa watu wengi, kulikuwa watu wengi. Donc tungefanya gisi tulifanya ili goli ya pili, nadhani kama tungepata ushindi, kushindia goli mbili, kushindia goli mbili. Goli ya pili njo kitu wanafanya ile tulitumika kabisa, wanafanya pase ine ya tano ule nani Mohamed Issa anafanya décalage na Paolo cross mara moja, Makambo anaingiza. Donc tunafurahi na ushindi, me namna tulipanga mpango hatukucheza sawa vile
Sio kuna mchezo wa leo, sio kuna mchezo wa leo, ni msimu mzima.
leo ovyo.
Eneo la ushambuliaji, Makambo, Wajibu na wengine wote ambao wanacheza katika eneo hilo.
Msimu mnaweza kushangaa tuko naingiza magoli, tuna magoli me gisi wanashambulia, mie haina nani yangu ile, haina filosofia yangu ya kushambulia, sio ile. Unasikia? Tunashambulia me hatushambulie gisi mimi napenda. Unaona? Performance tunaingiza magoli kweli, me kama mfanye gisi mimi napenda siwezi kufurahi. Bo sio mazoezi. Match ya Azam hatukuchoka. Match ya Azam mwe mnawaza kama mko mwenyewe wote nyuma unawaza mnachoka. No, hauchoki. Unaona leo tuna hii timu inapata maespace kubwa hii kule mbele. Unasikia? Sababu gani? Wachezaji wangu wanajua tunacheza na timu yenye tunapaswa kuwapiga. Unasikia? Wanakia na ile mkichwa yao, hata nikapoteza mpira, saa nyingine mwingine kule atafanya atafunga. Unasikia? Me Azam mchezaji anakia mkichwa yake anajua kama siwezi achia ninja yeye moja kwa moja na fulani. Juu kuna Shirwa, kuna fulani, kuna fulani, kuna wachezaji wengine hapo kauliza majina yao, wachezaji wangu hawajui majina wa prison. Me kwa Azam wanajua wote majina yao. Donc inaonyesha nini? Inaonyesha kama wachezaji wanacheza na woga mingi na Azam kushindia kucheza na prison. Na wakati unacheza, mliona match ya Azam, Ajibu alikuwa anatembea hivi uwanjani. Hakutembea. Faisal alitembea hivi. Hakutembea hivi. Unasikia? Jua anajua nikapima kutembea. Tunaazibu. Tunapata azibu. Unasikia? Sasa mwe mnawaza Azam hatukuchoka. Azam ni ile mpango tulikia tunakaa nyuma tu tunangoya. Haya, wafanye kisi wanapenda. Unasikia? Hawakupata mafasi mingi. Hawa leo wanapata mafasi sababu gani? Sababu wachezaji wanaenda wengi hawarudie haraka, hawafunge, wanapata space, mnaona kama wanacheza vizuri. No, si ndio tunawapatia ile possibility ya kupata nani? Sababu gani? Sababu mkichwa wa mchezaji, hata kama sikurudia kufunga, mwingine atafunga. Me Azam Simba mchezaji anajua kama sikurudia itakuwa ni hatari. Unasikia? Na hapa sasa kwa kusema kama kuko wengine wanachoka, kweli kuko wengine wanachoka, wanashitu tulicheza juzi, wao walicheza siku gani? Nikumbushe. Mechi ya mwisho coach, mcheza siku gani?
Mimi siwezi kumjibu, muendelee kumuuliza.
Aha. Mjibie, wao walicheza siku gani na sisi tulicheza siku gani? Aha. Sasa sisi tulicheza juzi, unasikia? Na hawa wachezaji wenu recuperation wanafanya nini? Wanakula ugali, wanakula mboka, vitu ovyo. Ana kule chakula kwanza mzuri, yeye kusema sema itampatia recuperation mzuri, ana barafu, ana hata nani appareil machine moja yenyewe itamtumisha kwa miguu kusudi ya kutosha asidi hakuna. Sasa utacheza mechi na nani moja performance ya nani? Haiwezekani. Wakati unacheza na mtu mwenyewe alicheza karibu siku 6 7 mbele. Haiwezekani. Tofauti ilitoka ku motivation ya wachezaji. Kule Tulipata referee moya wa ovyo, alitufaa bitu ya ovyo ajabu sana. Unasikia? Sasa wachezaji kule walikuwa na ile kisirani. Tulicheza 10, mnakumbuka walimtoa Ngasa kipindi ya kwanza. First elf walimtoa Ngasa tukacheza 10 na kipindi watu unapigwa 1-0, unasikia? Me ile nani energy ya kusema kama wanatuonelea, wanatuzurumu bure, tulikuwa na hasira ya kusema kama leo ni kufa au kupona. Unasikia? Iko difference na hapa. Hapa tunacheza mechi ya Azam, tunawina, mkichwa wa wachezaji inakuwa tena ile nani ya kusema kama tulimpiga Azam hapa hawa tutawapiga. Unasikia? Naliwaambia ile mwache mpia sio wa jana sio wa leo, difference iko. Mkatia ile mkichwa yenu mnaweza kupata problem leo. Unasikia? Na leo ukaangalia mechi kwa ngumu kushindia ile. Alors que ile tulicheza 10, wachezaji 10 uwanjani miniti 47. Unaona? Ile motivation ya kusema kama wanatuzurumu wa nini, njoo ilikuwa kila mtu alijitolea, tukafanya difference kubwa kushindia match ya leo. Motivation iko chini kidogo. Sawa sawa.
Asante sana coach. Asante, asante.
Chichoricho.